Mtazamaji, hii ni Elikunda TV. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Ni kueleze kuwa baada ya kuwepo na matamko kadha wa kadha yaliyotolewa na ndugu Humphrey Polepole kuhusiana na chanjo, ambapo amenukuliwa katika mitandao ya kijamii akielezea kuhusiana na chanjo hiyo, licha yeye kusema kwamba bado hajachanja na hatochanja. Kutokana na matukio hayo na kauli zake hizo, katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Kenani Laban Kihongosi amesema anasikitishwa na matendo yanayofanywa na mbunge Humphrey Polepole kuhusu swala la chanjo, kwani mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshasema kwamba chanjo ni hiari na maamuzi yake lazima yaheshimiwe. Tunapenda kumwambia mbunge Polepole kwamba awe na nidhamu na adabu kama alivyokuwa nayo wakati wa utawala awamu ya tano. Nidhamu ile ile iendeleze pia katika utawala huu wa awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Mijadala yake kuhusu chanjo ni bora akakaa kimya kama hahitaji kuchanja, lakini sio kujificha katika kivuli cha chanjo kuipinga serikali. Kamwe hatutovumilia utovu wowote wa nidhamu kwa Rais Samia na serikali yake. Sasa kuendelea kutengeneza maneno ya kejeli, dhihaka na mengine ya aina hiyo yanayobeba mazingira yanayotia shaka dhamira yake aliyonayo kwa mwenyekiti wetu, rais wetu wa Tanzania, tunamtaka aache mara moja, alisema Kihongosi. Kihongosi amesema Chama cha Mapinduzi sio chama cha harakati, bali ni chama kilichojijenga katika misingi ya kutii na kuheshimu viongozi. Hivyo jambo lolote la kupinga au kuendeleza mijadala ambao mwenyekiti wa CCM Taifa ameshalitolea maelekezo ni utovu wa nidhamu kwa chama na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kihongosi ameelezea zaidi na kusema tunamuonya na tunamtaka aache mara moja, kwani hatutakubali kiongozi yoyote avunje heshima ya Rais Samia Suluhu Hassan au kupinga yale aliyoyaelekeza. Hii ni Elikunda TV.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.